Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana wa majeshi. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya nini makusudi ya ndoa. Tunataka kujua nini makusudi ya Mungu kwenye taasisi ambayo alitengeneza yeye katika bustani ya Eden. Kwa tafsiri tu niseme ndoa ni makubaliano ya watu wawili kuishi pamoja, kwa maana ya mtu mume na mtu mke. Lakini tukija katika tafsiri ya kidini kwa maana ya Ukristo, ndoa ni makubaliano ya kiagano ambayo mdhamini mkubwa wa agano hilo anakuwa ni Mungu mwenyewe, ya watu wawili, kwa maana ya mtu mke na mtu mume kuweza kuishi pamoja katika misingi ya imani ili kuweza kuleta udhihirisho wa Mungu katika hilo agano. Kwa hiyo kwa tafsiri ni yale makubaliano ambayo Mungu mwenyewe ameyaidhinisha. Ukiangalia katika historia ya ndoa katika bustani ya Eden, utaona namna ambavyo Mungu alianza kuitengeneza taasisi hii. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kiimani, kwa maana ya dini yetu ya Kikristo, ndoa ni agano la kimungu kabisa, ambayo ni taasisi ambayo Mungu alianzisha mwenyewe ili makusudi yake yaweze kuletwa hapa duniani. Kwa hiyo nini makusudi ya Mungu kwenye ndoa? Ukiangalia Mungu katika bustani ya Eden alikuwa na sababu ya kuanzisha agano la ndoa. Kabla ya dhambi kuingia, Mungu alitaka kujitambulisha kupitia mwanadamu. Lakini baada ya dhambi ikabidi agano jipya lifanyike ili Mungu aweze kusogea karibu na mwanadamu. Lakini plani ya kwanza ya Mungu kujitambulisha ilikuwa ni kupitia agano la ndoa. Kwa ndoa ni taasisi ambayo Mungu alianzisha kwa makusudi kabisa, ambayo alitaka ufalme wa mbinguni uweze kujitambulisha kupitia taasisi hiyo. Kwa hiyo Mungu alikuwa na sababu ya kutengeneza ndoa. Mungu alikuwa na sababu ya kudhihirisha ili agano ulimwenguni, ili mambo anayotaka yafanye yaweze kufanyika kupitia hawa watu ambao Mungu aliwaweka katika bustani ya Eden. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye somo letu, nini makusudi ya Mungu kwenye ndoa? Kwanza kabisa ukiangalia, Mungu alitaka kujitambulisha kupitia agano la ndoa. Mungu alitaka kujitambulisha, na ndio maana ukisoma katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27 unaona anasema, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ukiona kwanza sentensi hiyo imekaa katika wingi, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Maana yake nini? Maana yake Mungu alitaka kujitambulisha kupitia huyu mtu, akionekana aonekane Mungu. Maana yake kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo unaona pale Adam aliumbwa, na unaona mwanzoni walianza kuumba in spirit, yani aliumbwa katika roho. Sasa Mungu akamuumba mwanamke na mwanaume kupitia huyo mtu aliyemsema. Alitamka kama umoja kwa maana ya mtu, lakini baadaye tunaona ndani ya huyo mtu kulikuwa na nafsi nyingine ya mwanamke. Kwa Mungu alitaka kujitambulisha kupitia agano la ndoa. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwa maana ya kwamba huyu mtu akifanywa kwa sura na mfano wa Mungu atakuwa na vitu ambavyo vina umungu ndani yake. Unaona kabisa Mungu anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Maana yake nini? Mungu yuko katika utatu. Kwa mtu kwa sura na mfano wetu, maana yake kupitia huyo mtu Mungu alitaka atambulike katika nafsi zote tatu, kwa maana Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyo mtu ambaye Mungu alipanga kumtengeneza alitakiwa akisi ule uungu. Na ndio maana ukienda mbele kwenye ule mstari wa 28 anasema nendeni mkazaliane, mkatiishe na kutawala. Kutawala ni kazi ya Mungu. Kuzaliana ni kazi ya Mungu kwa sababu Mungu ndio aliyewaumba. Yaani kazi ya uumbaji imeanzia kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu, kusudi la kwanza ni yeye kujitambulisha. Kujitambulisha duniani. Kujitambulisha kazi zake, kwamba Mungu anafanya kazi kwa namna gani hapa duniani. Kwa hiyo alitamani kujitambulisha kupitia yule mtu atakayemuumba, uso wa Mungu, sura ya Mungu idhihirishwe katika uso wa dunia. Kwa hiyo kusudi la kwanza la Mungu kuanzisha taasisi ya ndoa ni yeye kutaka kujitambulisha, ni yeye kutaka kuonekana katika nafsi zote tatu. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo unaona kabisa Mungu alikuwa na kusudi kujidhihirisha kwa mwanadamu, manake kuna kitu cha kimungu mwanadamu amewekewa. Na ndio maana sasa baada ya Mungu kumaliza ile kazi ya uumbaji alisema nendeni mkatiishe, mkazaliane, mkatawale. Maanake kuna kitu, ile pumzi mwanadamu aliyowekewa ni kitu cha kimungu ambacho kupitia sasa hicho kitu ambacho Mungu amemwekea mwanadamu, hiyo pumzi, hiyo spirit itaweza kuconnect na Mungu mwenyewe aliyemuumba, na baadaye yale mambo ambayo Mungu anataka atokee katika uso wa dunia yatatokea. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya Mungu kuanzisha taasisi ya ndoa ni yeye kutaka kujitambulisha katika uso wa dunia, ni yeye kutaka kudhihirisha kazi zake.
Ni yeye kutaka kupitia mwanadamu Mungu aweze kuonekana kupitia mwanadamu. Na ndio maana kuna kitu cha kimungu ndani ya mwanadamu ambacho Mungu alikiweka kwa mwanadamu ili sasa kupitia yeye Mungu aweze kuonekana hapa duniani kupitia matendo yake makuu. Hiyo ndio dhumuni ya kwanza au kusudi la kwanza la Mungu kuitengeneza taasisi ya ndoa. Kusudi la pili, kwa nini Mungu alianzisha taasisi ya ndoa, ni kwamba Mungu alitaka utambulishe utatu. Ukirudi tena kwenye Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26, anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Maana alitaka kuutambulisha utatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na sio tu utatu, alitaka kutambulisha utendakazi wa ufalme wa mbinguni unavyofanya kazi. Ukiangalia kwa msomaji wa Biblia, ukiangalia kwenye Agano la Kale, Mungu amejitambulisha kama muumbaji. Kwenye Agano Jipya, Mungu amejitambulisha kama Mwokozi, ambako tunamkuta Yesu Kristo. Baada ya Yesu kuondoka, Roho Mtakatifu ametambulishwa kama msaidizi. Lakini zote hizo ni kazi za Mungu katika utatu zikifanya kazi. Kwa hiyo Mungu ametumia taasisi ya ndoa kuweza kuutambulisha utatu mtakatifu. Na unaona reflection ya utatu kwenye ndoa. Mume amepewa nafasi ya kichwa, mke amepewa nafasi ya msaidizi, lakini kuna watoto. Hawa watoto wanakuja kuconnect mume na mke. Ni kama kazi ambayo Roho Mtakatifu anafanya ya kumconnect mtu na Mungu wake na Mwokozi wake. Kwa hiyo Mungu kwenye taasisi ya ndoa ametaka kureflect kazi ya utatu mtakatifu. Na ndio maana unakuta ndoa inahusianishwa sana na kanisa. Mara nyingi ukisoma kwenye Biblia unakuta kanisa linaitwa kama bibi harusi na Kristo kama bwana harusi. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu alitaka kuutambulisha utatu kupitia taasisi ya ndoa. Alitaka kuonesha hiyo chain of command, namna ambavyo Mungu amefanya kazi, hiyo hierarchy imekaaje. Kwa hiyo vile Mungu ametaka kuona operation yote ya ufalme wa mbinguni inavyokwenda, huku akireflect agano la ndoa. Na unaweza ukaona baba ameweka kama kichwa, mama ameweka kama msaidizi, lakini kuna watoto pale. Kwa nini? Mungu anataka kila mtu asimame kwenye position yake na afanye kazi kwa nafasi ambayo Mungu amempa. Ni sawa sana Mungu alivyokaa kwenye uumbaji, lakini Kristo akaja akakaa kama mwokozi wa kuleta patanisho la mwanadamu na Mungu wake. Lakini pia Roho Mtakatifu baada ya Kristo kuondoka akasema nawaachia msaidizi. Kwa hiyo Mungu ametaka kureflect utatu kupitia agano la ndoa ili kazi ya Mungu na udhihirisho wa utatu uweze kuendelea kufanya kazi na kudhihirika chini ya jua. Kwa hilo ndio kusudi la pili ambalo Mungu ametaka kuitengeneza taasisi ya ndoa. Hilo ndio sababu ya Mungu kuiweka taasisi ya ndoa. Alitaka udhihirisho huo wa kazi ya utatu ionekane, hiyo Trinity ionekane, kwamba kupitia agano la ndoa Mungu ajidhihirishe katika utatu mtakatifu, kwamba baba akae kwenye nafasi, mama akae kwenye nafasi. Ukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3, unaona neno la Mungu linasema kwamba Kristo ni kichwa cha kila mwanaume, lakini pia mwanaume ni kichwa cha mwanamke kama Mungu alivyo kichwa cha Kristo. Kwa hiyo unaona huo mtiririko hapo, hiyo hierarchy hapo, kwamba Mungu ametaka kuutambulisha utatu kupitia agano takatifu la ndoa, kwamba kila mtu aliyemweka na kwa sababu amelibeba kusudi la Mungu akae kwenye nafasi yake ili udhihirisho wa Mungu uweze kufanyika kutokana na nafasi na wakati ambao mtu anatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo Mungu alitaka kuudhihirisha utatu mtakatifu kupitia agano la ndoa. Na vile Mungu alivyojifunua kutoka uumbaji kuja Yesu kama mwokozi wetu, lakini Roho Mtakatifu kama msaidizi, vivyo hivyo unakuta na kwenye ndoa baba anasimamishwa kama kichwa cha familia, mama anakuwa msaidizi, lakini watoto hao ambao Mungu ameachilia kwenye hii familia unakuta wanafanyika kuwa connection ya baba na mama. Kwa hiyo udhihirisho wa utatu mtakatifu Mungu aliukusudia kuonekana kwenye agano la ndoa ili kazi ya utatu iendelee kuonekana kupitia agano hilo. Hiyo ndio sababu ya pili kwa nini Mungu alianzisha taasisi ya ndoa. Ukisoma Biblia hasa Mwanzo katika uumbaji, unaona sehemu nyingi Mungu ametaka ushirika na mwanadamu. Kwa hiyo kusudi la tatu, Mungu alitaka ushirika na mwanadamu. Na ndio maana unaona anasema Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 18 anasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Tunaona kule kwenye Mwanzo 1 Mungu alimuumba Adamu, lakini ndani ya Adamu kulikuwa na nafsi ya Eva. Lakini kwa sababu kuna kusudi la Mungu anataka lidhihirike kwa maana ya kutiisha na kuongezeka, anaamua sasa kwenye Mwanzo 2:18 kwamba si vyema mtu huyu awe peke yake. Maanake wakati ule Adamu alikuwa mtu mmoja na ndani kulikuwa na spirit ya mke na mtu mume. Lakini kwenye Mwanzo 2:18 Mungu anatengeneza mwili mwingine wa Eva. Adamu anapewa usingizi, anampa mwenzake wa kufanana naye. Kwa hiyo hapo Mungu alitaka kufanya kazi na mwanadamu, anataka ushirika ili kazi ya kuzaliana iendelee, ili kusudi la Mungu la kutiisha na kutawala liendelee, na ili Mungu aweze kujidhihirisha katika nafasi zake zote. Alimuweka Eva sasa, akampa mwili ili lile kusudi la Mungu liweze kutimia, ili aweze kufanya kazi na watu hawa, na yote aliyokusudia katika ulimwengu huu yaweze kudhihirika kupitia hawa watu. Kwa hiyo Mungu anasema si vyema mtu huyu awe peke yake. Tunamwona Eva anakuwa sehemu ya Adamu, na baada ya hapo sasa Mungu anaweza akaanza kujidhihirisha kupitia hilo agano, kwa maana ya kwamba watazaliwa watoto na ushirika wa Mungu utakuja kwa watu hao. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuzaliwa wale watoto tayari kuna vipaji vitazaliwa, kuna makusudi ambayo Mungu atayapitisha kwenye hiyo familia kwa watoto, lakini kwa wale watu ambao tayari sasa wameishi pamoja. Na ndio maana anasema wakufanana naye. Kwa nini wakufanana naye? Ili kile kitu alichopewa mtu huyu mwingine aweze kumkamilisha. Na ndio maana akasema nitamletea msaidizi wa kufanana naye. Kufanana naye maana yake ni kwamba utaletewa mtu ambaye wakati yeye anapungua, huyu mwingine analeta completion pale, analeta ukamilifu. Kwa hiyo Mungu alitaka ushirika na mwanadamu, lakini katika hayo yote, ili aweze kumtumia mwanadamu vizuri, alihakikisha kwamba huyu mwanadamu hawi peke yake, anapata mtu wa kufanana naye, ili kusudi atakalopewa na yule mtu wa kufanana naye yuko pamoja naye. Kwa hiyo lazima makusudi ya Mungu yatakwenda kudhihirika katikati ya hilo agano la ndoa. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ambayo Mungu aliianzisha taasisi ya ndoa katika bustani ya Eden. Maana kupitia hao watu katika mwili sasa wanaweza kumdhihirisha Mungu na matendo yake makuu, kwa maana ya kwamba watazaa watoto, watakuwa na familia, lakini baada ya hapo wale watoto watabeba makusudi mbalimbali. Kwa hiyo kazi ya Mungu itaendelea kupitia hao watu. Kwa hiyo Mungu alitaka ushirika na mwanadamu. Mungu alitaka kuona kabisa kila mtu aliyemweka kwenye nafasi yake anaifanya hiyo kazi, lakini katika yote Mungu anatukuzwa kupitia watu hao. Kwa hiyo ni sababu nyingine ambayo Mungu alilianzisha au alianzisha taasisi ya ndoa kwenye bustani ya Eden. Kwa nini Mungu anataka ushirika na mwanadamu? Anataka ushirika na mwanadamu kwa sababu kuna sababu za kimungu ambazo zinawaconnect hawa watu. Ndio maana wakati mwingi unakuta tunaweza tukawa na plan zetu, tunaweza tukawa na watu wetu ambao tunatamani kuishi nao, katika usichana au katika ujana umeshapanga, mimi nitakuwa na mke wa namna fulani, nitatafuta mke mrefu, nitatafuta mke mweupe. Unapanga hivyo vitu, lakini ukija kuuliza kwa watu wengi utakuta kile alichopanga sio kitu ambacho alikuwa amekipata. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo la kimungu. Ndio hiyo concept ya wa kufanana naye inakuja hapo. Maanake wewe unatafuta kwa sifa zako za kimwili, lakini kwa sababu ndoa ni jambo la kiroho, Mungu anatafuta mtu wa kufanana na wewe ili kwenye yale mapungufu ya kwako huyu mtu sasa aweze kukukamilisha. Kwa hiyo unakuta mara nyingi tunachokipanga sio mtu ambaye unaenda kuishi naye. Ukiwahoji watu wengi leo, atakwambia mimi nilitaka kuishi na mtu fulani, mimi nilipanga kuwa na mtu wa aina, nilitaka nitafute mrefu, nilitaka nitafute mweupe. Lakini kumbe kwa Mungu, Mungu anaangalia kusudi lake kwamba je, anayemweka sehemu yako kusudi lake linakwenda kuendelea. Na wakati mwingine umekuta watu wanafanya mambo kwa kulazimisha, na unakuta kweli kunakuwa na uharibifu na mtu hawezi kuyakava yale makusudi ya yule mtu kwa sababu sio wa kufanana naye. Unakuta wakati mwingine mtu anaingia kwenye ndoa tu kwa sababu zake binafsi na sio sababu zile ambazo Mungu anataka. Kwa hiyo unakuta sasa inakuwa vurugu. Maanake sio, anaweza akawa huyu mtu alipangwa labda kuwa daktari, lakini anapewa mke ambaye hawezi kustahimili changamoto za daktari, labda anarudi usiku, anakesha night. Kwa hiyo kwake inakuwa ni kero. Kwa nini? Kwa sababu sio kufanana naye, sio mtu aliyewekwa kutengeneza kuyabeba yale madhaifu au kubeba yale mapungufu na kuyachukulia kama ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana unaona mtu anaweza akampata mtu na akamwamini. Kwa hiyo ni jambo la kiroho, mioyo inakutana ndani kwa ndani, zile spirit, kwa sababu zinajua huyu ndio mwenzangu. Moja kwa moja unakuta mtu anamwamini, kwa sababu ukitafakari kwa akili ya kawaida ni kitu cha ajabu sana. Unakutana na mtu umfahamu, lakini utamwamini, utaenda kumtambulisha kwenu kwenye familia, hakuna mwingine anayemjua, lakini wewe utamsemea kama unamjua kuliko hata ndugu zako uliozaliwa nao. Na unashangaa kabisa kwa nini hiyo nguvu inatoka wapi? Kuna jambo la kimungu liko ndani. Kuna connection ya kiroho ambayo Mungu ameweka kati ya mtu huyo na mtu mwingine, kiasi kwamba unamwamini. Mtu anaweza akakusafirisha kutoka hapa akakupeleka labda Kigoma huko kwenda kukutambulisha, na hata hujui ndugu zake, kama ni mchawi anapana ungo, you don't know, lakini unakwenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha kimungu ndani kina connect, na unakuwa huru na una amani kabisa, unajua utaenda na kurudi salama. Kwa Kwa hiyo kuna jambo la kimungu, sio tu upendo wa kawaida tunaosema sisi ni upendo wa kimwili, lakini kuna kitu cha kimungu kinawekwa ndani. Na ndio maana sasa unakuta watu wao wanaweza kuvumiliana, watu wao wanaweza kustahimili. Huyu mtu anaweza akawa na mapungufu fulani, wakienda kuishi, huyu anayabeba. Kwa nini? Kwa sababu ndio wa kufanana naye, ndio wa kufanana naye. Huyu akiwa muongeaji, unakuta mwingine anakuwa msikilizaji. Mungu anaweka watu wa kumatch ili muweze kubalance, ili makusudi yake yaweze kwenda. Kwa hiyo kusudi la Mungu la kutaka ushirika ni kuwaweta watu wanaopatana ili yeye aweze kufanya kazi katikati yao. Kwa sababu watu wasipopatana, hata Biblia inasema, je, watu wasipopatana waweza kwenda pamoja? Haiwezekani. Lazima upate mtu wa kufanana naye ili makusudi ya Mungu yaweze kufanyika pale katikati, ili Mungu aweze kupitisha kitu chake cha kimungu na lile kusudi alilokusudia kati yenu liweze kutimia. Kwa hiyo Mungu anatuita katika wito wa ndoa ili kutaka ushirika na sisi, ili kuweza kuyatimiza yale ambayo anatamani kuyafanya kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya kulithibitisha hili agano na kuhakikishia makusudi yake hapa duniani yanaendelea. Kusudi lingine la kwa nini Mungu alianzisha taasisi ya ndoa ni kwa sababu alitaka kudhihirisha kwamba ndoa ni jambo la kiroho, sio jambo la kimwili. Wakati mwingine tumeichukulia agano la ndoa kama jambo la kimwili, kwa maana ya kwamba tu mtu anaamua anamchukua mke au anampata mwanaume wanaishi au wanaenda kufunga ndoa, lakini alijabebwa rohoni. Lakini kusudi la Mungu ilikuwa kwamba ndoa ichukuliwe kiroho zaidi. Kiroho kwa sababu gani? Kwa sababu ni jambo ambalo ili likamilike na watu wapate uhalali linakwenda kufanyika madhabahuni. Unaweza kukuta watu wanaishi vizuri tu, hawajafunga ndoa. Wanaishi kama mke na mume, wana watoto, wana kazi, wana kila kitu, lakini kuna kitu unakuta ndani yao kina miss. Ile amani ya uhalali wao kuwa pamoja inakosekana. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni jambo la kiroho. Ili zile hizo nafsi ziweze kuungana, lazima zithibitishwe mbele ya madhabahu. Na madhabahu ambayo tunaamini katika imani kwamba ndio Mungu yupo, analithibitisha hilo agano. Kwa hiyo Mungu, kusudi lingine la kuanzisha taasisi ya ndoa ni kudhihirisha kwamba jambo la ndoa sio jambo la mwanadamu, ni la kwake. Na kusudi la kwanza ni kukaa kiroho zaidi, kwa sababu katika roho ndio tunaweza tukapokea mambo ya Mungu na kuweza kuyafanyia kazi na yakadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo Mungu alitaka kudhihirisha kwamba ndoa ni jambo la kiroho, na ndio maana unaona mtu kama hajafunga ndoa anakosa amani. Kuzaa sawa, mtu yote anaweza kazaa, lakini mtu akizaa nje ya ndoa anakosa amani, anatamani afosi afunge ndoa aolewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ndani yake kinamwambia kwamba hauko sahihi. Mtu anaweza simhukumu, lakini ndani yake kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo hicho kinadhihirisha kabisa kwamba ile nafsi ambayo mtu aliwekewa ndani inasema, inaongea, ule uungu ambao Mungu aliuweka ndani unakuwa unadhihirika kwamba hapa nilipo kweli tuko tunaishi, lakini hapana, kuna kitu hakiko sawa, mpaka yule mtu atakapothibitishwa kwenye madhabahu kwamba ni mke halali au ni mume halali. Kwa hiyo Mungu alitaka adhihirishe hilo kwamba ndoa sio ya kimwili, ndoa ni ya kiroho kwanza, na baadaye mambo mengine yote yatadhihirishwa katika mwili. Kwa hiyo ndio sababu nyingine. Kwa hiyo ndoa isichukuliwe tu kama ni jambo la mimi nimempenda fulani tunakwenda kuoana, lakini ni jambo la kiroho kwanza, ili sasa katika yale mambo ya kiroho na ule upendo wa kimungu ukiingia ndani, hawa watu sasa watakutana na atadhihirika katika mwili. Na baada ya hapo sasa, kwa sababu ni jambo la kiroho, mambo mengine yote yataanzia rohoni ili yaweze kudhihirika. Na ndio maana ukikaa vizuri kwenye nafasi yako, utaona zile baraka za Mungu, utaona ule udhihirisho wa Mungu, utaona ile furaha, kwa sababu kusudi la Mungu kwenye ndoa sio sisi kupata furaha. Furaha ni matokeo ya udhihirisho wa yeye kuwepo kwenye ndoa. Wakati mwingine watu wameondoka kwenye ndoa wanasema mimi sina amani, vurugu kila siku. Lakini hiyo haimsumbui Mungu, haimsumbui Mungu, kwa sababu Mungu yeye kusudi lake ni yeye kudhihirishwa kwanza. Na akidhihirishwa ndani ya ndoa, unakuta kabisa kwamba amani inakuwa permanent, furaha inakuwa permanent. Hata kama kuna wakati mambo hayaendi sawa kwenye ndoa, lakini kwa sababu Mungu yupo yanakaa sawa. Ni sawa sawa na mtu ambaye ananyeshewa na mvua. Huwezi kusema uzuie mvua kwa sababu huna mamlaka ya kuzuia mvua. Mvua itanyesha tu, lakini ili uwe salama, kaa chini ya mwamvuli. Kama tunavyoona ndoa ni ya kiroho na mwanzilishi wake ni Mungu. Kwa hiyo lazima tukae kwenye ule mustakabali ambao Mungu anataka, ili sasa chochote kitokea tunakuwa covered na yeye mwenyewe. Lakini ukisema kwamba unataka uishi vile unavyotaka wewe nje ya ile misingi ambayo Mungu anataka, inakuwa ni ngumu. Huwezi kusurvive. Utapata furaha lakini itakuwa ya muda. Utapata amani lakini itakuwa ya muda. Utapata baraka lakini zitakuwa za muda. Kwa nini? Kwa sababu tuko nje ya kuiangalia ndoa kimwili zaidi kuliko kiroho.
Tukiitazama kiroho utaona vitu vingi vinakaa kwenye nafasi yake, kwa sababu utakaa kwenye nafasi yako kama mume, mke atakaa kwenye nafasi yake kama mke, na Mungu atapewa nafasi. Na kwa sababu hiyo sasa ile connection ambayo Mungu alitaka ionekane itaonekana kwenye agano la ndoa. Kwa hiyo Mungu alitaka kuidhihirisha ndoa kama kitu cha kiroho kuliko kitu cha kimwili, ili sasa hata kama kuna dhoruba inakuja, Mungu mwenyewe anasimama na kuwasaidia hao watu walio kwenye ndoa, kwa sababu tayari wako chini ya mwamvuli wake. Mara nyingi hatuwezi kuzuia mvua, lakini unaweza kuzuia usiloane kwa sababu ya kukaa chini ya mwamvuli. Kwa hiyo Mungu atusaidie turudi kwenye mwamvuli, turudi kwa mwanzilishi wa ndoa, turudi kuitazama ndoa kiroho zaidi, ili sasa tukae chini ya mwamvuli, tusiloane. Hata kama dhoruba ikija, mwamvuli utatukava. Mungu atatusaidia na tutakuta tunavuka, tunapata baraka ambazo ni permanent, tutapata vitu ambavyo vinamdhihirisha Mungu, kwa sababu Mungu anadhihirika. Mungu akidhihirika, furaha itakuja. Mungu akidhihirika, Biblia inasema furaha ya Mungu ndio nguvu zetu. Kwa Mungu akidhihirika, furaha itakuja. Mungu akidhihirika, amani itakuja. Kwa hiyo Mungu yeye haimsumbui wewe kuwa kwenye nginja nginja za ndoa, haimsumbui. Anachotaka yeye adhihirishwe. Na kama akidhihirishwa, hivyo vyote vitapita, lakini mtapita salama kwa sababu yupo. Kwa hiyo wakati mwingine tusijihesabie kwamba mimi sina amani, mimi nakosa raha, mimi nanyanyaswa. Kunyanyaswa kwako hakumsumbui Mungu. Je, Mungu anadhihirishwa humo? Maana akidhihirishwa, wewe utakuwa yule tuliyemsema mwanzo wa kufanana naye, kwamba utayabeba yale kwa kuliangalia zaidi kusudi la Mungu, kwa kuitazama zaidi ndoa kiroho. Kwa hiyo mambo mengine yatapungua kwa sababu utaitazama kwa mtazamo huo, na yeye mwenyewe atakuwepo kuhakikisha kwamba anaweka mambo sawa ili yeye apate kudhihirishwa kupitia hilo agano, ili ndoa ipate kuonekana kiroho zaidi kuliko kimwili ambavyo tunaichukulia wakati huu. Na unakuta changamoto zinakuwa nyingi kwa sababu tumeiendesha kimwili zaidi wakati ni jambo la kiroho. Kwa hiyo ndio sababu ambayo Mungu alitamani kulifanya hili jambo liwe la kiroho. Sababu ya tano na ya mwisho ni Mungu anataka kujitwalia utukufu. Mungu ni Mungu wa utukufu. Mungu ni Mungu anatamani matendo yake makuu yadhihirike ili yeye aweze kutukuzwa. Kwa kama tulivyoona mwanzo, Mungu anataka kujitambulisha. Mungu akitaka kujitambulisha, maana yake ufalme wake uje duniani, maana yake utukufu wake uonekane. Kwa hiyo Mungu kupitia taasisi ya ndoa anatamani kujitukuza. Atajitukuza vipi? Kwa matendo makuu ambayo yatatendeka ndani ya taasisi ya ndoa. Kwa maana ya kwamba wale mtu mke na mtu mume watakaoishi pamoja, kuna vitu Mungu atawapa ndani yao kufanya, na wakikaa katika nafasi, Mungu atadhihirishwa na utukufu utarudi kwake. Lakini pia kuna watoto watazaliwa kwenye hiyo ndoa. Wale watoto ndio tutapata madaktari, tutapata manesi, tutapata maraisi, tutapata wachungaji, tutapata wakati mwingine Mungu anakitengeneza kitu ili utukufu wake uje. Tutapata watoto walemavu, watakuja wachungaji, watawaombea, watasimama, Mungu atatukuzwa. Tutapata vipofu, wataona kupitia watumishi ambao wamezaliwa ndani ya hizo hizo familia, Mungu atatukuzwa. Kwa hiyo sababu nyingine ambayo ni kubwa na ni endelevu, Mungu anataka atukuzwe. Na ndio maana sasa unaona kwenye taasisi ya ndoa, Mungu haachi tu kwamba mmeshaoana akawaacha. Mungu anaingia mpaka kwenye malezi, mpaka kwenye wale watoto mtakaowapata. Kwa nini? Kwa sababu anataka kazi yake iendelee kuendelea, iwe endelevu. Watu waendelee kumuona Mungu kupitia watu wanaozaliwa, kupitia makusudi mbalimbali, vipawa mbalimbali Mungu alivyoviweka. Na ndio maana anaweka misingi mpaka kwenye malezi ya watoto. Biblia inakwambia mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha. Kwa nini? Ili Mungu akaonekane. Lakini ukisoma Isaya ile 53, Mungu anasema kabisa, na watoto wako watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Kwa hiyo Mungu anataka awe mwalimu. Lakini atakuwaje mwalimu? Wewe mzazi sasa uingie, uwafundishe watoto, ukae kwenye nafasi yako, mama akae kwenye nafasi, baba akae kwenye nafasi, ili watoto waweze kupata hofu ya Mungu. Lakini baada ya hapo sasa yale makusudi ya Mungu yaweze kupita kupitia hao watoto, na mwisho Mungu anaenda kutukuzwa. Kwa hiyo Mungu anataka kitendo cha kumtukuza yeye kiwe endelevu mpaka Kristo atakaporudi. Kwa nini? Hao watu ambao wanatoka, wanakuwa zao, wanakuwa product ya hiyo ndoa, wanatakiwa kuendelea kudhihirisha udhihirisho wa Mungu, lakini pia kuhakikisha Mungu anatukuzwa kwa matendo yake makuu kutokana na vipawa mbalimbali vitakavyoachiliwa kwenye hizo familia. Na ndio maana anasisitiza kwenye malezi. Na ndio maana Mungu anasimama na anasema sehemu moja kwenye Biblia, ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, anasema kwamba mambo hayo yaweke moyoni mwako, na ukawafundishe watoto wako. Kwa nini ukawafundishe? Ukawafundishe kwa sababu anataka hiyo mbegu ipandwe kizazi hadi kizazi ili yeye aendelee kutukuzwa. Lakini leo tumesahau, tumeacha. Mtu akiingia kwenye ndoa anajua yeye ni kukaa kwenye ndoa, yeye ni kukimbizana mume, niko Mbagala, niko wapi, kumfuata huku, anasahau watoto.
Ajui kwamba kuna nafasi wazazi wake waliplay, kuna nafasi wazazi wake walisimama ili yeye mpaka yeye leo akawa mtu, mpaka yeye leo akawa mke mwema, akawa mume mwema. Leo wazazi wamewaacha watoto bila kuwatazama, bila kujua kwamba kuna kitu cha kimungu ndani yao kinatakiwa kiendelee, na hawakifanyi. Watoto wamekuwa wametafuta vitu kukompensate nafasi zao. Kwa hiyo unakuta ile nani ataweka misingi ya kimungu kwa watoto? Mungu atajitukuza vipi kupitia watoto uliowazaa leo? Je, kuna kitu cha kimungu ambacho umeweka ndani ya hao watoto? Kuna kitu ambacho umekaa kama baba ukamfundisha mwanao ambacho mzazi wako alikufundisha, Ili uweze kukaa katika nafasi ya Mungu. Leo wazazi wanaenda kanisani wanaacha watoto nyumbani. Huyo mtoto atapata wapi misingi ya kimungu? Leo tunafanya mambo mengi lakini tunasahau watoto. Tunakaa kutafutana sisi tu, sisi tu, lakini hatutafuti mambo mazuri ambayo ataleta watoto kwa Mungu ili Mungu aendelee kutukuzwa. Kwa hiyo kusudi la Mungu lingine ni yeye kuendelea kujitukuza. Lakini Mungu hawezi kujitukuza bila sisi kukaa kwenye nafasi. Maanake tukikaa kwenye nafasi tutapata madaktari wazuri, tutapata manesi wazuri, tutapata watendakazi waaminifu, tutapata mama au mke ajaye ambaye anapika. Leo watu hawawezi hata kupika. Mtu anaolewa mwaka mzima unakula chipsi mayai. Kwa nini? Mama hajakaa kwenye nafasi. Huyu binti hajafundishwa. Mtoto akitoka shule anachezea hiki, anachezea kile, anachezea katuni, anaangalia muda ule wa kutengenezwa, wa kuja kuwa mke bora, wa kuja kuwa mke atakayesimamia kusudi la yule mume atakayeletewa, hayupo. Kwa hiyo unakuta Mungu kazi ya Mungu inachelea, inachelea. Kwa nini? Wanashindwa hawa watu kudhihirishwa kwa sababu ile misingi haijawekwa vizuri, kwa sababu watu hatujakaa kwenye nafasi zetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili Mungu aweze kutukuzwa, ili taasisi ya ndoa ipate thamani, lazima kila mtu akae kwenye nafasi yake, kila mtu akae kwenye jukumu lake. Mungu alikaa kwenye nafasi ya uumbaji kwa uaminifu kabisa, na Yesu alikaa kwenye nafasi ya ukombozi. Na hata wakati mwingine alisema kabisa, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Lakini kwa nini? Ilibidi akikubali, kwa sababu alikuwa kwenye kazi ambayo inampasa kuikamilisha. Na sisi leo wakati mwingine tunaweza tukawa tunapita kwenye changamoto, unaona kama labda ndio imefika mwisho, lakini jua kabisa kwamba inakupasa kukinywea hicho kikombe ili Mungu akadhihirishwe, ili uzao wako uwe wa faida na usiwe hasara katika ulimwengu huu na katika ufalme wa dunia hii na katika ufalme wa mbinguni. Yaani duniani matunda yaonekane, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu atukuzwe kupitia hao watoto uliowazaa. Usiwazae tu watoto kwa damu. Baba kaa kwenye nafasi, mama kaa kwenye nafasi. Ukisoma katika ile Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema kwamba enyi watoto watiini, maana hiyo ndio amri yenye ahadi. Kwa nini? Maana kwenye utii ndio Mungu anaachilia ahadi. Lakini huwezi kupata hiyo ahadi kama hakuna utii. Maana kuwatii wazazi ndio wazazi wanafunguka, wanaachilia baraka. Kwa hiyo unakuta kizazi mpaka kizazi kinaachiliwa kwa baraka na kinatembea kwenye makusudi ya Mungu. Kwa sababu huwezi kupatana na Mungu kama upatani na mzazi. Kwa hiyo unakuta Mungu ameingia mpaka kwenye malezi ili kuhakikisha kwamba kitu cha kimungu kinatunzwa kwenye familia kutoka kizazi mpaka kizazi. Ili nini? Utukufu wake uweze kuonekana hapa duniani. Na anataka hiyo kazi iwe endelevu, kila mtu asimame kwenye nafasi yake mpaka atakaporudi Kristo, ili sasa Mungu akatukuzwe kwenye taasisi aliyoianzisha mwenyewe. Leo taasisi hii imedharauliwa. Leo watu wamefanya wanavyojisikia, bila kujua kwamba Mungu anataka utukufu. Tujitazame sasa. Je, Mungu anapata utukufu? Mungu anatukuzwa kwenye familia zetu? Tumekaa kwenye nafasi? Kama Kristo aliuendea msalaba japo kwa maumivu na alikubali, sisi tumekubali labda kujinyima, kupunguza mambo fulani kwa ajili ya watoto wetu. Sisi tumekubali labda kuacha vitu fulani ili tuonekane tuna mienendo miema kwa watoto wetu. Kwa tutafakari hilo jambo kwamba Mungu anataka kutukuzwa. Ndoa inatakiwa imtukuze Mungu ili iwe na thamani katika ulimwengu wa roho na iwe na thamani katika ulimwengu wa mwili. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa muda huu tumeweza kupita kujua nini yaliyo makusudi ya Mungu kwenye ndoa. Tumeweza kujua kwamba Mungu anatamani kufanya kazi na wanadamu, kuleta ule ushirika. Lakini pia tumejifunza kwamba ndoa ni jambo la kiroho na sio la kimwili. Lakini pia tumejua kwamba Mungu kupitia taasisi ya ndoa alitaka ajitambulishe. Ajitambulishe katika uso wa dunia. Lakini mwisho tumeona kwamba Mungu anataka kutukuzwa kwenye ndoa. Kwa sisi kama wanandoa, lakini pia niseme na wewe ambaye Unajiandaa kuingia kwenye agano la ndoa. Tafakari mambo haya. Tafakari ujue kwamba unatoka kwenye hatua moja ya maisha kuelekea kwenye hatua nyingine ambayo inamtukuza Mungu, ambayo Mungu anataka kudhihirishwa, ambayo imekaa kiroho zaidi kuliko kimwili. Leo tutatafuta shela nzuri, ni sawa kabisa, ni vizuri. Leo utatafuta kiatu kizuri, ni sawa kabisa, ni vizuri kupendeza siku yako muhimu hiyo ya agano. Maanake unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni vizuri kabisa kupendeza. Lakini ndani yako umejiandaaje? Ndani yako umejiandaaje kuhakikisha Mungu anatukuzwa? Ndani yako umejiandaaje kubeba agano hili la kiroho ili Mungu aweze kufanya kazi ndani yenu nyinyi wawili ambao mnajiandaa? Je, unaingia kwenye ndoa ili kujaribu? Kwamba nijaribu, baada hapo nikiona mambo hayaeleweki nitoke? Au unaingia ili Mungu atukuzwe? Kumbuka nimesema Mungu hahangaishwi na kufurahi kwako, hahangaishwi na amani yako. Anachotaka ni yeye apewe nafasi ili amani, furaha, upendo viwe vitu vya permanent. Nilisema kwamba hatuwezi kuzuia mvua, lakini tunaweza kukaa chini ya mwamvuli. Ili tuwe salama, lazima tukubali kukaa kwa mwanzilishi wa agano la ndoa. Lazima tukubali kukaa kwenye nafasi. Mke kaa kwenye nafasi ya msaidizi. Leo mke anataka kuwa kichwa, hakuwezi kuwa na amani. Mume anataka kuwa msaidizi. Leo tumepata watu ambao wanasema Mario, wanajiita Mario. Wanataka mke afanye kila kitu. Mungu hakuumba hivyo. Mwanaume aliumbwa kuwa kichwa. Kwa wewe uliyejichagulia kuwa Mario, uko nje ya mfumo wa Mungu. Na nikuhakikishie, hakutakuwa salama kwenye hiyo ndoa ya wewe kuwa Mario kama baba. Lakini mama unayetamani kuwa kichwa, hauko salama. Hakutakuwa na usalama, hakutakuwa na amani. Lakini ukikaa kwenye nafasi, Mungu atakutumia kama msaidizi. Baba ukikaa kama kichwa, Mungu atakutumia kama kichwa. Watoto watafanyika kuwa baraka. Na mwisho wa siku ndoa itapata thamani na Mungu atajidhihirisha katika uso wa dunia kupitia nyinyi. Lakini mwisho kabisa Mungu atatukuzwa kutoka nyinyi na wale mliowazaa, na wenyewe mtawalea vizuri, watazaa wengine, na ndoa itaendelea kufanyika kuwa ya thamani na itaendelea kuheshimiwa. Kama Biblia inavyosema, ndoa iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo lazima kabla ya kuingia tuangalie hayo makusudi. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza, na Mungu atusaidie kuyatafakari maneno haya na kuyatendea kazi, ili Mungu akatukuzwe katika kazi yake. Amina. Karibu Celestial Embrace Ministry, tukuhudumie.